Kingine cha lugha ya Kiswahili gredi ya 4. Siku ya leo wakati huu tutashughulikia kuhusu ukanushaji. Ukanushaji au ukanushi ina maana ya kukataa, kukana au kupinga. Vile vile kwenye ukanushaji kuna viambishi tofauti ambavyo vinatumika, na hivi viambishi pia vinatumiwa pamoja na nyakati, na kuna viambishi vya nyakati. Kwa hivyo nafsi, nyakati huenda sambamba wakati ambapo tunakanusha. Moja kwa moja tutaenda hadi ukanushaji wa nafsi ya kwanza na tutarejelea umoja na wingi. Kwenye hili jedwali ambalo nimelichora hapa, kuna nafsi ambayo ni ya kwanza, viwakilishi vya nafsi, nafsi yenyewe na kikanushi na mifano katika sentensi. Basi kwenye nafsi ya kwanza viwakilishi ni mimi, wingi ni sisi. Kiwakilishi cha nafsi ni kwenye umoja, tu kwenye wingi. Kisha vikanushi kwenye umoja, si wingi, ha. Mifano katika sentensi: mimi ninalala. Kikanushi chake silali. Tunalala, hatulali. Ninaendesha baiskeli, siendeshi baiskeli. Tunaendesha baiskeli, hatuendeshi baiskeli. Ni mifano tu michache kuonyesha katika nafsi ya kwanza umoja wingi, kikanushi ni si kwenye umoja na ha kwenye wingi. Kisha kuna nafsi ya pili, ukanushaji katika nafsi ya pili umoja wingi. Kuna hili jedwali ambalo nimelichora hapa. Nafsi ya pili ni wewe au nyinyi. Kisha nafsi yenyewe ni u, m. Kikanushi hu, ha. Kwenye nafsi ya pili, viwakilishi vya nafsi wewe, nyinyi. Nafsi yenyewe ni u, m. Kikanushi hu, ha. Mifano, ulienda sokoni, hukuenda sokoni. Mlienda sokoni, hamkuenda sokoni. Unanunua tunda, hununui tunda. Mnanunua matunda, hamnunui matunda. Nafsi ya pili, vikanushi ni hu, ha. Na ukirejelea kwenye nyakati, kama ulienda sokoni ni wakati uliopita. Utatembea, hutatembea. Mtatembea, hamtatembea, wakati ujao. Kisha unatembea, hutatembea. Mnatembea, hamtatembea, wakati uliopo. Nafsi ya tatu, umoja na wingi. Kwenye nafsi ya tatu umoja na wingi, tutarejelea hili jedwali hapa ambalo nafsi ya tatu ni yeye, wao. Nafsi yenyewe ni a, wa. Kikanushi ha, ha. Nafsi ya tatu yeye, wao. Ukitunga sentensi kwa mfano, alienda, yeye alienda sokoni. Ukanushaji, hakuenda sokoni. Walienda sokoni, hawakuenda sokoni. Na huu unakanusha katika wakati uliopita. Na ukikanusha nafsi ya tatu wakati uliopo, ananunua tunda, hanunui tunda. Wananunua matunda, hawanunui matunda. Vile vile unaweza kanusha katika wakati ujao. Ataenda sokoni, hataenda sokoni. Wataenda sokoni, hawataenda sokoni. Kwa hivyo nafsi ya tatu vikanushi kwenye umoja na wingi ni ha, ha. Tazama hili jedwali ambalo nimekuchorea hapa, jedwali la nafsi za Kiswahili, viwakilishi nafsi, vile vile na vikanushi vyake. Basi natumai itakusaidia wakati ambapo unafanya marudio kuhusu ukanushaji. Kipindi kijacho tutaangalia ukanushaji wa ngeli. Kwa hivyo usiende mbali, urejelee kipindi kingine kitakuja. Asanteni na don't forget to subscribe.